Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Isiana Maeda, natokea Tanga.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Ushuhuda wa kwanza, mwaka jana mwezi wa 10 nilipata stroke.
ulipata stroke ukawa umeparalyze kabisa mwili mzima, mikono na miguu haifanye kazi,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, nilikuwa ni mtu wa kubebwa.
ulikuwa ni mtu wa kubebwa.
Ndiyo.
Kwa muda gani hiyo hali ilikutesa?
Ilinitesa ndani ya wiki 2 ndo nikachukua hatua ya kutoka Tanga kuja hapa Dar es Salaam.
Ukaletwa sasa Dar es Salaam,
Nikaletwa kwa kubebwa, nilikuwa sijiwezi.
ulikojiweze kabisa, mikono ifanye kazi, miguu ifanye kazi,
Ndiyo. Wala miguu haifanyi kazi, na hata siku wakati ilikuwa ni ibada ya kugusa msalaba.
kwa ukaletwa hapa sasa kwenye ibada ya kugusa msalaba.
Ndiyo.
Ehe.
Namshukuru Yesu
Ukaja sasa kwa na penyewe umeletwa kwa kubebwa kugusa msalaba,
kwa kubebwa kwenye nimebebwa na kiti huku na huku.
ukaja kugusa msalaba.
Ndiyo.
Ehe.
Namshukuru Yesu wa madhabahu hii. Ni moto jamani.
Ndio.
Asubuhi nilikesha hapa, nimeamka ninatembea, nimerudi nyumbani mwenyewe.
Baada ya kugusa msalaba, hapana, hebu nyanyuka kwenye kiti. Wewe, hebu ongeza tena kelele nzito, piga makofi ya kutosha, sema tena amina kubwa. Stroke kabisa, ujiwezi chochote.
Sijiwezi chochote madereva.
Ibada ya kugusa msalaba, umekuja umebebwa kwenye kiti,
Ndiyo, madereva bajaji wamenibeba sana.
lakini baada ya kugusa msalaba, baada ya hapo umeamka asubuhi
Nimeacha kila kitu hapa hapa Ngomeni, nikaondoka mzima.
na sasa hivi uko mzima, hata kuruka miguu unaruka.
Namshukuru Mungu.
Hebu chapa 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 chapa, kama aliyekuwa na stroke anaruka ruka, na wewe ruka kwenye kiti chako kwa vigelegele vikubwa, ongeza na makofi ya kutosha.
Ushuhuda pili.
Ehe. Shuhuda pili.
Ushuhuda pili, namshuhudia mtoto wangu. Baba niliyezaa naye alininyang'anya mtoto na kumpeleka shule ya boarding, na nikawa siruhusiwi kwenda kumuona, na nilikuwa sijui mwanangu anasoma wapi. Lakini kupitia kadi ya partnership ya mzaliwa wa kwanza,
Ukawa sasa umechukua ile kadi kwa ajili ya mtoto.
ndiyo namshukuru Yesu wa madhabahu hii.
Ehe.
Mtoto wangu najua anaposoma, likizo ikifika naambiwa nenda kamchukue mtoto wako ukae naye na kumtembelea.
Ehe.
Hata jana nimetoka kumtembelea wilayani Lushoto.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine nzito kabisa hapo ulipo.